Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Habarini za muda huu, poleni na majukumu. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa za dhati kupitia kampuni ya Goose Africa. Nafikiri mimi najiona, nitasema si mbora, lakini wapo bora wengi. Lakini kwa kazi ninayofanya na vitu ninavyofanya wakaniona mimi, sina budi kusema alhamdulillah. Na kwa kuwa mimi siku zote nasema ni mtu wa peponi, basi huwa naona hizi ni fadhila za Mungu, kwa sababu tupo wengi. Kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kujinufaisha, kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kivyake, au kila mtu anatumia usanii wake, umaarufu wake kwa njia anayoiona yeye. Mimi natumia umaarufu wangu kuelimisha watu, lakini series yangu pia ilikuwa inaendana na maudhui ambayo ya Watanzania, vitu vinavyotukuta. Na kupitia nguvu ya Goose Africa, hawa ndio ambao walisema hapana, tunataka uje tena na series mbali na kuwa balozi. Na nikasikia, mimi ni nani nisikie wito wao kwa heshima yao walioiweka na investment kubwa wanaofanya kwangu na kuamua kuirudisha tena tamthilia. Nikashindwa kuikataa, nikaamua nikubali, na soon nafikiri tarehe 1 itaanza kuruka, watu wataambiwa station gani itaruka, lakini itakuwa mfumo wa TV na YouTube pia itakuwa inaenda. Na hii iwe wito kwa ndugu zangu wasanii wengine au watu maarufu wengine, tusitumie mitandao kujinufaisha, tusitumie mitandao kuropoka au kuwachafua watu. Imekuwa desturi ya Watanzania, mtu anatumia mtandao kuwachafua watu, lakini kuna watu zaidi wanatuona. Watu kama hawa sijui walipochipuka, lakini walikuwa wananifuatilia, wanaona. Sasa najiuliza, what if kama ningekuwa natumia mitandao yangu kama watu wengine wanavyoitumia, pengine ningeleta picha mbaya, wao wangesingeniona, riziki kaanguke kwa mtu mwingine. Kwa hiyo iwe chachu kwa wasanii wengine, wasio wasanii ambao wote tupo kwenye mitandao ya kijamii, tuwe na heshima kwenye mitandao ya kijamii kwa kila tunachokifanya. Huu ni wito, mimi nashukuru, huu ni wito, lakini kwangu mimi hiki ni kishindo cha kwanza cha mwaka 2019. Kwanza nasema kishindo kwa sababu sikuwaza kama iko siku nitainuka kampuni kama hii kuja kunishika mkono na kufanya investment kubwa kwangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiona kabisa ni ya mafanikio. Kwa hivyo wasanii wenzangu, tusibweteke, tusinyosheane vidole. Mimi kawaida yangu hata unifanyeje siwezi kukujibu. Huwa nikisema kawaida yangu nimesema, then inalofuata ni wewe kutekeleza tu wajibu ambao utakuwa nimeusema. Hiyo ndo sifa na desturi yangu. Nikiona jambo baya nasema, kama siwezi nitalikemea. Hauwezi kutengeneza series ukawa na location moja. Unatakiwa uende mikoani, mbali ya mikoani unatakiwa uwe mjini, lakini uwe unabadilisha location. Hauwezi kutengeneza series na location moja. Kupitia mkurugenzi wao mkuu Tiffany Diamond Hotel, wao wameamua na wao kufanya endorsement kwenye series yangu ya mahusiano. Tutampa nafasi na atasikia kitu gani atatuofa, lakini wakae wakijua watu kuwa sasa series yangu itakwenda kwa jina la Mapenzini, itakuwa inaitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hatutabase Dar es Salaam tu, tutaenda na mikoani. Na tarehe 1 Mungu akisaidia, kama kutakuwa hakuna fitna wala husda, tarehe 1 tutaanza rasmi kwenda hewani, na watu wategemee muonekano tofauti wa Mwijaku, character wapya, japo wengine nilikuwa nao, tutaendelea nao, lakini kutakuwa na episode za kutosha, kutakuwa na content ya kutosha ambayo na hakika kila mtu atakayeangalia sio tu kuelimika, lakini utaburudika kwa kile ambacho kitakuwa kinaonekana.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.